Nafasi ya misingi katika kujenga ndoa ya baraka. Tuko na hii series na tuko na hii series, tunataka kila mmoja aelewe tunachoelewa sisi ambacho naamini kitakusaidia. Nafasi ya misingi katika kujenga ndoa ya baraka. Alafu subtitle, kichwa kidogo, kipengele cha kwanza, nini sio ndoa? Andika nini sio ndoa. Nitamkaribisha mke wangu kwa dakika hizi 15 ataelezea nini sio ndoa.
Amen. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa pia kujifunza, na tunachokiamini ni kwamba Mungu anataka kutengeneza kizazi cha baraka na anataka kutengeneza kupitia sisi. Kwa lazima tufahamu haya mambo kwa undani ili basi hata kama ulikosea watoto wako wasikosee. Kama ulikosea au nyuma walikosea, basi kutokea kwako Mungu apate kizazi cha baraka. Na kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo shetani anawekeza kuharibu eneo la ndoa. Sasa lazima ujue kwanza ndoa ni nini na nini sio ndoa. Nitakujibu hilo swali, nini sio ndoa. Jambo la kwanza, ndoa sio mahusiano. Ndoa sio mahusiano. Yaani ile tu kwamba umependana na mtu mkaelewana, hisia zikakubali, mkasema sasa sisi tuanze mahusiano ya kimapenzi, haina maana ya kwamba ni ndoa. Na wengi wanakuwa wameishia hapo, anakuwa kwa sababu tu mtu amemwambia nakupenda, nakufurahia, wewe ndio wa moyo wangu, wewe ndiye ambaye nikilala na kuota, nikiamka na kuona. Yani kwa sababu tu umeambiwa maneno na mmeanza kutumiana meseji za mapenzi, mmeanza kutembeleana na vitu kama hivyo, basi wengine wanaishia hapo kwamba mimi na mtu wangu. Mtu wangu siku ya kwanza, siku ya pili anakuwa mume wangu. Sasa hiyo sio ndoa. Na wengi wanateseka sana, unakuta mtu analia anasema jamani niombeeni, ndoa yangu ina changamoto, lakini kumbe ilikuwa ni mahusiano tu ya kimapenzi, walipendana. Inawezekana alipenda shape, alipenda rangi, alipenda urefu au ufupi, alafu kutokea hapo tu basi ukamwita mume wako au mke wako. Hiyo sio ndoa. Kwa hiyo yamkini labda msingi wa ndoa yako ulikuwa hivyo, tutakwambia cha kufanya, lakini hiyo sio ndoa. Lakini pia ndoa sio tendo la ndoa. Ndoa sio tendo la ndoa. Ile tu kwamba umeweza kulala na mtu, mkakubaliana mahali pa kulala, mkajisikia raha, mkafurahia tendo la ndoa, na kesho tena akakwambia sasa wewe ndio uliyenianzishia haya mambo, inabidi na kesho jioni uje. Ndoa sio kujamiana. Ile tu kwamba mtu kavua nguo zake akawa uchi mbele yako na wewe ukawa uchi mbele yake, mkalala, mkafurahi, mkaenjoy, bado hata sio ndoa. Mmezini tu. Kwa hiyo ndoa sio tendo la ndoa. Ile tu kwamba mtu labda alikurubuni, kuna mwingine anasema ni mume wangu, ndo alinitoa usichana, sijui ndo alinifanya nikawa baba. Bado hiyo inakuwa sio ndoa. Ile tu kwamba umefanikiwa kulala na mtu, aidha amekurubuni, aidha ulikubali, aidha ulijipeleka, na wanaojipeleka sasa hivi wanaongezeka idadi kadiri siku zinavyozidi kwenda. Anaenda, na hata sio tu kwa watu ambao ni secular, mpaka kanisani. Wanalala kabisa watu, anaenda kwa kijana anamwambia hiyo ni siri yako. Kanisani hapa wakija unaona kabisa hata wasalimiani, yani hawafahamiani, ila huko mtaani yani ni wapenzi na wanalala pamoja. Kwa hiyo anasema ni mume wake. Siku ya siku anahamia huko, kaolewa tayari. Kama ulikuwa ni mwanafunzi ikatokea ukalala na mtu, na mwingine unakuta mnakamatwa, wazazi wa binti wanakuambia sasa huyu ni mali yako, kuanzia leo sisi hatupo, umelala naye utamuoa. Sio lazima muoe katika hayo mazingira. Ile tu kwamba umelala naye haina maana kwamba ni mke wako. Kwa hiyo kama ndoa yako pia ilikuwa hivyo, tunaomba Bwana akutie nguvu, baba atakwambia cha kufanya, lakini hiyo sio ndoa. Lakini pia jambo la tatu, ndoa sio kuishi pamoja. Ndoa sio kuishi pamoja. Ndoa sio kuishi pamoja. Na sasa hivi maisha tunajaribu kuyarahisisha sana, tunakataa kanuni. Tunajaribu kurahisisha maisha kwamba fulani yuko peke yake, mnaanza tu ukaribu. Yani unajua tukiwa kanisani tunaweza tukaona kama haya mambo ni nadharia au ni kama hayapo, ila yapo sana.
Mtu tu anakuwa anaenda, leo rafiki yangu umechelewa, lala tu. Lala tu hapa, mimi nitalala kwa rafiki yangu. Anakuacha unalala pale. Kesho kutwa tena, hamna shida, wewe lala tu, utakuwa unaangalia huko, mimi nitaangalia huko. Au mimi nalala sebleni. Kesho kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta tu umehamia kule. Alafu mabinti jamani na wanawake, iko kinaitwa kichaa. Yaani unaenda tu kuhamia kwa mtu, afu umjui, hujui kwao ni wapi, hujui ana historia gani. Unaenda tu yani, nasema nimehamia tu kuhamia huko. Anakuachia nguo unafua, unapika, unafanyaje? Alafu hapo yani hata huo mtaa hata sio kwenu. Yani wewe kwanza ni mgeni kwake, ni mgeni kwenye hayo mazingira. Umo tu ndani mwa mtu. Umelala hapo, kesho umeamka, kesho kutwa basi ndo pameshakuwa kwako, umejiozesha, kila kitu umeshafanya, tayari umeolewa. Hapana, hiyo sio ndoa. Kwa kama ulishawahi kutuletea prayer point, naomba mniombee, ananisumbua. Sasa hivi ananiambia sitaki kukuona, ili ilitokea tu nilikuwa sina mpango wa kukuoa. Sasa ujue kwamba hiyo ilikuwa sio ndoa. Ukiachwa basi achika tu, sasa si haikuwa ndoa. Ila kwa kuwa uko kanisani Bwana atakurehemu. Amen. Kwa hiyo ile tu kwamba unaweza kuishi na mtu, na wanaume pia, hasa wa huku mtanisamee, iko sijawahi kuona, nimeishi kwa kweli mikoa mingi ila kidogo kwa huku nashangaa. Yaani wanavuta kirahisi sana. Yaani mtu anaweza akamwambia mtu njoo, yani unaishi tu na mtu, yani nimeamua tu kuishi naye, alafu unakuta na mke wake mahali. Labda yupo Kahama, kuna ujenzi unaendelea mahali, amepata katenda. Kwa hiyo pale anapoishi anavuta na kamtu kakike anakaa nacho, eti ndo kaoa. Akiacha huyo binti ameondoka, sasa hivi ameniacha na watoto wawili, ana miezi 5 hajarudi. Kumbe amerudi kwake kwa mke wake. Wewe unasema amekuacha. Na unajua kabisa ilikuwa tu amekuvuta tu uishi naye kwa ule muda ambao atakuwa kazini. Sasa kaondoka, unatulilia. Unaona wachungaji tunapopata shida, tungekuwa tuombi sisi. Basi tu Bwana anatutia nguvu na anatuonyesha. Amen. Ile kuishi na mtu pamoja sio ndoa. Lakini pia jambo la nne, ndoa sio kuzaa watoto. Ndoa sio kuzaa watoto. Mme wangu, baba wa huyu mtoto. Mme wangu, na unajua kabisa, alikwambia kabisa mimi nimemwacha mke wangu Masumbwe hapa Kahama. Nipo tu kwa muda. Mkalala naye na vile ambavyo uko vizuri mpendwa, ukapata na kamimba, ukazaa mtoto wa kwanza. Hujakaa sawa, mambo yako vizuri, siku hiyo ukapata kamshahara, ukapata wa pili tena. Kwa hiyo basi hapo mpendwa ndo wale watoto ndo wanakufanya useme ni mme wako. Ile tu kuzaa na mtu haina maana kwamba hiyo ni ndoa. Yaani hapo hapana, haijatosha. Yaani hiyo sio ndoa. Yaani ukisikia Mungu anasema nachukia kuachana, sio hiyo. Si hajakuunganisha Mungu, umejiunganisha mwenyewe. Umejipeleka mwenyewe. Au tu ndo ilitokea ukazaa, kwa sababu kanuni ya kuzaa iko pale pale. Either kuna, unajua kuna watu wamezaa na baba zao. Simewahi kusikia. Yaani ukishalala na mwanaume, ukilala na mwanamke, afu uko vizuri unazaa tu. Sasa wewe ulilala tu na mtu kazaa naye. Sasa usimwite mke wako. Si umeamua tu kuzaa sasa. Sasa sio ndoa hiyo. Hiyo huyo sio mke na huyo sio mume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ndoa sio kuzaa watoto. Kwa ile tu kwamba mtu umezaa naye mtoto. Kwa sababu unajua unaweza ukafunga ndoa na usizae mtoto na ndoa ikaendelea, si ndio? Kwa ile kwamba umezaa na mtu haina maana kwamba ni ndoa. Jambo la tano, ndoa sio kupewa mimba. Ndoa sio kupewa mimba. Ndio maana pia huwa tunawaambia mabinti ile kwamba ulianguka ukapata mimba, hatuna maana ya kwamba sasa ndio ukaolewe na huyo mtu. Kwamba kwa sababu tu nina mimba yake, sasa nitafanyaje? Ndio unazunguka, unatafuta, una force kuolewa kwa sababu umepata mimba. Au we kijana una force kumuoa mtu kwa sababu umepata mimba. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Yaani ndoa ina misingi yake, ina kanuni zake na ina michakato yake. Kwa hiyo kama umempa mtu mimba, tulia hivyo hivyo. Tukusaidie utubu, urudi kwa Bwana, ulee mtoto katika namna ambayo ni sahihi. Umepewa mimba, tulia hivyo hivyo. Tukuongoze sala toba, uokoke, umpokee Yesu upya kama ulikuwa umerudi nyuma, au kama ulikuwa hujaokoka uokoke upya, uanze upya, ulee mtoto wako, uwe single mother, umpendeze Bwana akupe mume. Hujampendeza utaenda mbinguni na mwanao.
Kwa hiyo unakuwa haujaolewa. Usiseme tu kwa sababu mtu amenipa mimba basi mimi ni mke wake au ni mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Vinaonekana kama ni vitu vya kawaida, ila kuna namna wengi mnajua, kuna wengi tu hapa watakuwa wanatafsiri ndoa kwa hivi vitu. Kwa hiyo ndoa, cha kwanza nimesema sio mahusiano, lakini pia sio tendo la ndoa, lakini pia sio kuishi pamoja, lakini pia ndoa sio kuzaa watoto wala sio kupewa mimba. Amen.
Amen. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini sasa? Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? What is marriage? Nimeshaambua nini sio ndoa. Now what is marriage? Jambo la kwanza ambalo nataka ni quote and unquote ambalo unapaswa kuliweka kwenye mabano ya akili zako. Kabla sianza kusema ndoa ni nini, nataka uanze kwanza kuelewa jambo la muhimu. Sijaanza kusema kwanza ndoa ni nini, ila note kitu cha muhimu. Andika hivi: ndoa ni mpango wa Mungu na ni wazo la Mungu. Andika, ndoa ni mpango wa Mungu na ni wazo la Mungu. Hilo alikuwa wazo la mtu, ni Mungu mwenyewe. Ndiye ndo mwanzilishi mkuu wa ndoa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja. Nataka uone iko kitu. Check mechanism. Check mechanism behind. Yeye mnafikirigi ya kwamba ndoa ilitokea tokea kiolela. Angalia ndoa ilikotokea. Biblia inasema kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa kwa Adamu. Je, mnafikiri mke ni kitu cha hewani hewani cha sokoni? Ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya nani? Sijawasikia. Akaufanya nani? Mwanamke. Akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Mungu akusema, angalia, Adamu ndiye aliyemwita, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndoa ni wazo la Mungu, ni mpango mkamilifu wa Mungu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Unapopata wazo la kuoa, wazo unapokuja la kuoa, usifikiri tu ni shetani. Kabla tu, pamoja na ambaye amesema mama, lakini usifikiri ni shetani. Unapopata wazo la kuoa, that is divine. Unapoona umeshakuwa, mazingira yameshakaa sawa sawa, tayari unaanza kujitegemea kiakili kwenye kuendesha maisha, kiuchumi, basi hilo wazo linapokuja, usio kafikiri ni wazo la shetani. Moja kwa moja ni wazo la Mungu, kwa sababu ndoa ni wazo la Mungu. Kwa kifupi ni kwamba unapoanza kujisikia haya ni majira yangu ya kuoa, ujue kabisa ndo wakati ambao Bwana anaanza kumtoa mtu ndani yako na kuletea mbele yako. Very important. Unapofika kwenye hatua ambayo unaona kabisa hapa nahitaji mtu wa kunisaidia baadhi ya vitu, nahitaji mtu wa kupartner na mimi, nahitaji mtu wa kwenda na mimi ili tuweze kuyafikia vizuri makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Ujue na kujua kwamba ni Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu ni kwa kutimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo ukiona kutaka kwako kuoa, ujue ni Mungu anafanya kazi ndani yako. So sio wazo la kawaida. Kuoa sio wazo la kawaida. Ni wazo la Mungu ndani ya mtu. Lakini naomba ni balance. Kama mtu ana shauku ya kuoa na yuko darasa la pili, ujue ni shetani. Ni wazo la Mungu lakini limejibalance. Huyu ni mtu mzima kabisa. Ameumbwa akiwa mtu mzima, ni mtu pekee ambaye hakuzaliwa. Alikuwa ni mtu mzima. Adamu is a complete man kwenye urefu, tayari kila kitu kilishatokea kwake. Kila kwa sababu aliumbwa, akatokea akapu, jamaa akaanza kutembea. Mtu mzima kabisa. Sasa nikisema ni wazo la Mungu haina maana kwamba mtu wa darasa la 5 au wa form 4 eti akipata ile wazo ni wa Mungu. Biblia inasema Mungu amefanya vitu vyote vyema kwa Amekifanya kila kitu chema kwa wakati wake. Maanake wema wa kitu ni ndani ya wakati wa Mungu. Andika hiyo point. Wema wa kitu uko ndani ya wakati wa Mungu. Wema wa kitu uko ndani ya wakati wa Mungu. Kwa sababu amekifanya kila kitu chema kwa wakati wake. So wema wa kitu uko ndani ya wakati wa Mungu. Wema wa kitu uko ndani ya wakati wa Mungu. Amekifanya kila kitu chema kwa wakati wake. Kwa hiyo jambo liwe jema lazima liwe ndani ya wakati. Una miaka 21 bado unampigaga mama yako simu. Mama, nimekosa matumizi. Hufai kuoa sababu sio wakati. Uko mahali hapo unamtegemea mjomba wako, unategemea ndugu zako, unalipiwa kodi. Nisikizeni kwa makini, angalieni hapa kwa makini. Bado hufai kuwa mume. In fact you are still a boy. Kwa sababu bado hujaweza kuyamanage maisha yako. Unategemea maamuzi ya watu wengine. Umeona kuna vijana wengi ambao wameoa afu wanapiga simu mama zao. Nakwambia mama, hapa tunafanyaje? It's a boy. Huyo ni mvulana, alikosea tu, aliingia tu bila kujielewa. Ni mvulana. Ndoa hasitaki hao watu. Yaani ndoa haitaki ya kwamba uje kwanza kumpigia mamako simu na kumwambia hapa sielewi, eti mke wangu amenishauri hivi, eti mke wangu amenishauri hivi. Yaani anamwacha mke wake anampigia simu mamake anasema eti mke wangu, yani mama, yani mama, huyu mwanamke mimi nafikiri nimekosea. You are a boy, wewe ni mvulana. Yeah, yani lazima ifike level ambayo umeshatoka nyumbani kwenu kimaamuzi, umetoka nyumbani kwenu kimashauri, umetoka nyumbani kwenu kiuchumi, umetoka nyumbani kwenu kwenye eneo la kutegemea. Wewe unataka kuoa alafu unatumiwa nafaka kutoka nyumbani kwenu kijijini. Yaani kila baada ya mwezi kuisha unatumia debe moja, alafu anza kumdanganya mtoto wa watu, unajua siku hizi na kitanda, kumbe ulipewa nyumbani kwenu. That's dangerous. Watoto wadogo utakuta mtu ana miaka 20. Hivi unajua utachoka mapema. Utachoka mapema. To be single is a blessing. Kuwa single ni baraka. Nimemuoa mke wangu kuna miaka mingapi? 25. Ulikuwa unaelekea mwaka 25. Nikuchukua mapema eh? Okay. Kwa hiyo at least. Okay, nilimwoa akiwa na miaka 25. Unajua kuwa single ni baraka. Mimi nimeenjoy sana kuwa single. Sijajua kwenu. Kuwa single ni baraka sana. Kwa sababu kuwa single ukikaa chumbani kwako unasoma tu uongeleshwi na mtu. Nyie watu. Hey. Upande huu wa pili. Upande huu wa pili lazima ukubali. Utaongeleshwa, utasemeshwa. Hey. Stories zitakuja za kutosha sana. Lakini ukiwa single uko peke yako unasoma mwenyewe. Ukisoma Biblia unampendeza Bwana peke yake. Kwa kuwa single ni baraka, una enjoy. Wewe endelea kuwa single, unaweza kuvaa suruali ya njano na shati la blue ukiwa single. Ila mwenzako akija, utaamuliwa cha kuvaa. Utaambiwa rangi gani hizi, unavaaje hivi, unakuwa kama mshamba. Kwa hiyo enjoy ukiwa single. Ukiwa single unaweza kwenda mjini na mtu asikuulize swali, asikupigie simu na kuuliza mbona umeniacha, hujaniambia unaenda wapi. Enjoy kuwa single. It's not a curse. So laana kuwa single. Ni baraka kuwa single. Nimesemaje eti watu wa Mungu? Ni baraka kuwa single. Furahia kuwa single. Nasikia Lucas? Yaani furahi na kushangilia moyoni mwako ya kwamba mimi ni single. Kuna umri unauona ndani ya moyo wako kabisa ya kwamba hapa sipaswi kuoa. Kuna kitu nakiona ndani yako kabisa, no, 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 siko tayari kwa ajili ya wajibu. Kwa hiyo Mungu amefanya kila kitu chema kwa wakati wake. Sio kila wakati unakufaa kuoa. Lakini pia sio kila wakati pia unafaa kuona kuolewa. Unapoanza kuvuka unaenda kwenye siku kwenye 40 huko. Sio 45 sio nzuri. Unaweza kumtaka Bwana na nguvu zake. Ukakata rufaa, ukaandika barua ukaiweka mezani. Niliwaambia katikati ya wiki. Hiyo ni siri niliwapa. Muandikie Mungu, chana mistari. Nyosha rula. Mwambie Baba, nimesikia kwenye kitabu chako kila mtu atampata mwenzake. Sijampata wa kwangu. Ya, nimesikia kwamba ulimtoa Eva kutoka ndani ya nani? Ya Adamu. Alafu muulize Mungu hivi, mimi nilitolewa ndani ya nani? Mwambie Mungu nilitolewa ndani ya nani? So kuna miaka pia sio comfortable sana. Naona wanawake wengi akifikisha hiyo miaka kinachokuja ni muujiza. Na pia listen to me ladies mlioko kanisani. Ukiona umeshafikisha umri wa kuolewa, acha kuringa. Acha kuringa dada wewe.
Acha kuringa. Mwambie jirani yako acha kuringa. Maringo waga sio mazuri. Unaona kabisa kijana sahihi yuko kanisani amekuja, ukaanza kumuona vipi, unacheza wewe una utani eh? Hey, umeshageuza mkoa utani. Yes, haya. So nisikize kwa makini. Unaona kabisa ni kijana sahihi amekufuata. Listen to me very careful. Unapaswa kuwa ni mtu wa discernment. Ukasema kwamba nikimwangalia uchumi wake hujakaa sawa sawa. Oh. Yaani usifanye maamuzi ya hilo jambo kutoka kwenye mambo yanaonekana mwilini. Muulize Mungu. Spend time with God. Kwa sababu anaweza kuja mwenyewe akakuacha. Na moja kitu watu wapendi ni dharau. Akija afu akamwambia hivi, mimi naona mambo yake hajakaa vizuri, na yeye akisikia ile affection na katika pale pale. Unapoona kijana wa kanisani amekupenda, nifuate mimi haraka sana kwa sababu ndo najua ya mambo. Mimi najua kuunganisha mambo vizuri. Nitakuja kuambia kwa nguvu za Roho na kwa neno la Bwana. Am I communicating? Ukiona umempenda binti, njoo niambie kwanza. Ni muhimu sana kuniambia kwa sababu mambo mengi hamyajui, si ndo tunayajua. Lakini pia na binti, ukiona umeambiwa, njoo niambie. Uchungaji ni mzuri jamani. Tuacheni wachungaji. Yaani ukiona pia umeambiwa, njoo niambie. Amenifuata, ameniambia, amenipenda, anatamani niwe mke wake. So mimi nitakuingiza kwenye darubini, nitakucheki, alafu kwa sababu nakufahamu nitampa majibu kila mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana, usiringe sana. Usimwangalie kijana ukaangalia viatu vyake. You never know ya kwamba hajavaa vile vizuri siku hiyo. Usimwangalie, maisha yanabadilika. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha yanabadilika. Yes. Yes, very important. So that's very important. Ni wazo la Mungu. Lakini hata kama ni mtu mzima ulipataga shida na miaka yako imeenda sana, kuna watu kanisani wana miaka inafanana na wewe. Usihangaike na mabinti. Unajua kuna watu bwana, watu wazima wajiheshimu. Mtu ana miaka 50 kanisani ila anataka kuoa kabinti ya miaka 22. Bwana wewe unakuwa mambo ya ajabu. Haiwezekani. Kuna watu kanisani wana miaka 40, mpishana angalau miaka 5. Mbona unakuwa hivyo? Yaani baba na miaka 50 uje ukana katoto kana miaka 22. Unataka kuona mbona shikamoo? Haipendezi unajua. Katoto kadogo sana ni umekazaa unajua. Lakini kama unataka unafanya utaratibu kanisani, unaangalia mama ambaye anampenda Mungu, binti mwanamke ambaye anampenda Mungu kanisani mwenye miaka kama 40 plus, unamwangalia, alafu mimi nitakupa majibu. Yeah. Unaweza kutafuta mtu ambaye angalau mko contemporary. Waga ni nzuri sana kuliko akadogo. Unaona hata Daudi alipoletewa likashindwa, hakufanya chochote. Kalishia tu kumkanda mkanda. Kadogo kadogo atafanyaje? Hata kama Daudi alikuwa anataka afanye nacho tendo la ndoa, lakini think about that. Daudi ni mtu wa heshima kwenye ile taifa. Ana miaka 70. Uanze kuja kumvulia mtoto nguo ana miaka 20. We bwana. Yule mjamaa anajiheshimu, alivyoona we ni kande tu binti yangu. We ni kande tu. Kalikuwa kanamfanyia masaji tu peke yake. Lakini alisema kwamba siwezi aisi, hata kama nimepewa ruhusa siwezi. Ni mtoto mdogo sana. Kwa kuna umri ambaye ratio yake haijakaa sawa sawa. Kuna watu kanisani ambao wanampenda Mungu na walipata shida kutoka kwa mwingine mume wake alifariki, mwingine hivyo. Mwingine mume wake alishaoa mke mwingine na yuko available na anaweza kuolewa. Go after that kwenye taratibu nzuri kabisa. If, ni wazo la Mungu, sio jambo baya. Nani ameelewa ninachokisema? Hata kutia moyo si kutia moyo. Nani ameelewa ninachokisema? Okay, fine. Haya, sasa tuende kwenye ndoa ni nini? Andika ndoa ni agano. Andika chap chap, ndoa ni agano. Marriage is covenant. Is the covenant. Marriage is covenantal. Yani ndoa ni agano, haipungui, haiongezeki. Ndoa ni agano. Andika hivi, na kufuli la agano hilo ni Mungu. The seal of that covenant is God. Kufuli la hilo agano ni Mungu. Ndo tujibu sasa hilo swali. Marriage is covenant. Umeshaambiwa kule sikiliza, mahusiano sio ndoa na ndoa sio mahusiano. Ndoa ni agano. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Nataka mjue mna mchungaji anayeheshimu sana ndoa. Yaani mimi naheshimu ndoa kutokea wakati naanza kujiandaa kuja kwenye familia.
Yaani iko ndani ya moyo wangu kuheshimu ndoa. Kwa napenda na kanisa ambalo nalichunga liheshimu kinachoitwa ndoa. Na lielewe nini kinachoitwa ndoa. Very important. Natamani tuwe na ndoa za baraka kanisani, tuwe na familia za baraka kanisani. Tulete kizazi kingine ambacho kitaleta picha nzuri kwa kizazi kinachokuja. Haya, tumeshafika Mhubiri sura 4 mstari wa 9. Nataka tusome wote ambao mmefungua Biblia. Usome sasa kwa sababu una sauti. Biblia inasemaje kwa sauti? Ili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Alafu kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu moto. Sasa kabla mjasoma mstari wa 12 nisikilize, kwa sababu kuna wengine hapa watasema hivi, si unaona mchungaji, nimeambiwa nitafute mtu ili nipate moto. Mstari wa 12 unatupa guidance. Sasa kuna watu hapo wako wanaelewa vibaya. Sasa unaona sasa kumbe naruhusiwa kutafuta moto na baridi yote iliyoko sasa hivi. Sasa unisikilize. Mstari wa 12 unatuonyesha kwamba ndoa ni agano. Mstari wa 12 unatuonyesha kwamba ndoa ni agano. Haya, mstari wa 12 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda aliye peke yake, wawili watampiga. Aha. Wala kamba ya nyuzi ngapi? Haikati upesi. Kila mtu anipe macho makali. Aha. Straight forward, nitazame kidogo. Ndoa ilikusudiwa kuwa msaada kwa kila mwanandoa, kwa sababu Biblia inasema mmoja akianguka mwingine atafanyaje? Atamuinua mwenzake. Mmoja atapiga 1000, wawili watapiga 10,000. Maana ndoa ilikusudiwa kukusaidia upate matokeo. Wawili wao watapata ijara iliyo njema zaidi. Kwa kuna matokeo unayo. Nisikilizeni vijana ambao mko tayari kabisa, umefikia kwenye umri wa kuoa. Usiogope, kwa sababu Biblia inasema hivi, wawili wenu wakiungana watapata ijara iliyo njema. Nendeni mkaulize watu ambao wameoa, utagundua mlikuwa mnaogopa kuingia kwa ndoa kwa sababu ya matumizi, kwa sababu ya kodi. Utagundua ukiingia kwa ndoa pana baraka maalum ya kindoa, pana ujira mkubwa zaidi ya ukiwa single. Mungu anajua mbinguni. Ukishaingia kwenye agano takatifu na ukafunga ndoa, mbingu inajua kabisa huyu mtu sasa hayuko peke yake, wanapaswa kupata ijara iliyo kubwa zaidi. Kwa kuna baraka inapanda viwango kwenye maisha yako unapoingia kwenye agano la ndoa. Wale ambao mmewahi kuona kamba, wataalamu wa kusokota kamba, utagundua kuna kuwaga na kamba mbili ambazo zinapita juu, zinatupa ile shape ya kamba. Hapa anakuwaga na kamba katikati inayozishikilia zile kamba mbili, alafu ile kamba ndio inakuwa ina nguvu kuliko zile mbili ambazo zinatupa shape. Wangapi wanajua ninachokisema? Sasa nisikilize, Mungu ndio hiyo kamba ambayo inakuwa katikati kushika zile kamba mbili, alafu tupate kamba moja. Naweza kusema ni nyuzi zile mbili ambazo ziko pembeni, alafu zinazonga zonga ile nyuzi moja ya katikati, alafu natupa kamba. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye yeye ni kufuli la hilo agano. Yeye ndo ambaye anawashikamanisha muwe wawili. Yaani maana yake anayewafanya muwe wawili ni nani? Ni Mungu. Kwa maana yake ndio maana kama hayupo hatulihesabu kuwa ni agano, kwa sababu kila agano lazima liwe na seal. Kwa mfano, agano la Nuhu na Mungu lilikuwa na kufuli. Hiyo kufuli inaitwa nini? Nani anaanza kunijibu? Kufuli ya agano la Nuhu ni nini? Mtu mmoja anijibu. Ni nini? Kufuli la agano ambalo Mungu alifunga na Nuhu ya kwamba hatapoteza tena uzao ni upinde wa mvua. Very simple, upinde wa mvua. Yaani manake kila ukiona upinde wa mvua ujue Mungu ameapa na kusema kwamba sitaiharibu dunia tena kwa gharika. Kwa vivyo hivyo pia Mungu huyo pia ndo seal, ndo kufuli, ndiye anayefunga lile agano. Kwa hiyo manake kama yuko agano alijawa agano. Kwa sababu lazima mtamke haya maneno ya agano mbele ya mtu mmoja, na huyo mtu lazima awe ni Mungu. Na mnapotamka yale maneno, ni kweli mimi namwakilisha Mungu hapa kama mtumishi wa Mungu. Yeye ndiye anayefunga hilo agano. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii to tell you, hata wale ambao mko kanisani hamjabariki ndoa, ilipaswa kuwa ni jambo la haraka sana unapoingia kanisani kuhakikisha kwamba umebariki ndoa yako. Kwa sababu kumruhusu Mungu aingie, bado umekaa kwenye level ya mahusiano lakini hujafika kwenye level ya ndoa, kwa sababu ndoa ni agano.
Hata kama unampenda mke wako kiasi gani. Yaani unapaswa kuovercome changamoto zote kwa haraka, alafu ukamwacha Mungu pia aingie, kwa sababu Mungu hajawahi kusikia hayo matamko mbele yake kwamba huyu ni mke wangu, kwamba huyu ni mume wangu. Hajawahi kusikia wakati wote. Marko sura ya 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Hapo tunaona kwamba ndoa ni agano na anayelifunga hilo agano ni Mungu peke yake. Marko sura ya 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Marko sura ya 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Chap chap. Dakika zangu zimebaki 10. Marko sura ile ya 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Angalau tupunguze punguze ili wiki ijayo niendelee, tuendelee. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili, Yesu anasema ya maneno, watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Anayewafanya wasiwe wawili tena ni Mungu. Hakuna awezaye kuwafanya watu wawili akawa mmoja isipokuwa ni Mungu peke yake. Yaani anasema si wawili tena bali ni mwili mmoja. Anayewafanya wewe mmoja ni Mungu. Mtagundua kwa wale wanandoa ambao umefuata mchakato mizuri zaidi, siku zinapozidi kwenda unaweza kugundua mpaka mnaanza kufanana. Mpaka mtaanza kufanana, mtagundua mmekuwa kitu kimoja. Hiyo transaction anayefanya ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Si wawili tena bali ni mwili mmoja. Angalia kipengele cha mstari unaofuata. Basi alichokiunganisha nani? Mnijibu basi kwa sauti. Alichokiunganisha nani? Alichokiunganisha nani? Mwanadamu asikitenganishe. Kwa maana yake lazima Mungu ahusike kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Sasa unaona sasa. Haiwezekani likawa agano kama halina Mungu. Haiwezekani likawa ndoa kama haina Mungu. Na angalia, agano ni kitu cha milele. Kwani wanawake wengi wanapata shida hiyo ya hilo eneo. Wale ambao mkufuata taratibu ulijiingiza mahali, utagundua mume wako yuko hewani hewani, anaweza kuacha muda wote. Ni kwa sababu hakuna kitu cha milele ndani yake. Hakuna kitu cha udaima ndani yake. Jua hilo jambo. Haona kama vile ni temporary. Ni kama nilimuoa tu kwa wakati. Nilikuwa namwangalia kama akibadilika anaweza kuondoka nikaoa mwingine. That is not marriage. Kuna vijana wangu kadhaa hapo waliowahi kupata changamoto ya ndoa, alafu baada ya kupata changamoto ya ndoa anaanza kuwaza labda naweza kumwacha mke wangu nikatafuta mwingine. Iko hivi kwenye maisha. Listen, nitazama mimi. Iko hivi. Hata kama ungepewa nafasi majaliwa ya kumwacha Beatrice, upate binti mwingine mzuri anayeomba sana kanisani, anayempenda Mungu sana, asiye na changamoto ya mkini kama Beatrice, nikwambie Mungu alivyofanya haya mambo, ukimwacha utaweza kukwama maisha yako yote. Kwa sababu utakuta hapo umekaa kwenye ndoa miaka 20. Kuja kumchukua mtu mwingine, ulimwona nje akiwa anaomba vizuri, ulimwona nje akiwa anarukaruka vizuri, ukimwona nje alikuwa anafanya shughuli za kanisani vizuri, lakini hujawahi kumjua ndani. Kama mke wake ameondoka kwake, yeye akumwacha, toka ameondoka kwake na ameomba divorce, mpaka leo ana miaka mingapi? Ilikuwa ni 2013. Miaka 10. Pastor Chris, miaka 10 sasa hivi hajaoa mwanamke yote. Unajua kwa nini? Kwa sababu akioa mwanamke mwingine kuna kukwama. Hao ndio watu ambao wanamsikia Mungu. Hajawahi kuoa mpaka leo. Pastor Chris wa Kilome ni mentor kwangu kwa muda mrefu sana. Watu wengi walimwacha wakaacha kumsikia baada ya mke wake kuondoka. Lakini yeye hakuplani. Yeye amemwombea sana. Lakini ikashindikana. Mpaka leo hajawahi kuoa. Hivi unajua Pastor Chris alivyo ni kama kijana. Akai na mke. Sasa hivi hana mke. Yaani maana yake ameamua kuishi kwa ajili ya Kristo. Sio jambo rahisi, lakini watu wa tamaa ndio waga vu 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 vu. Uwezi. Hilo jambo Mungu alishaliweka limekaa hivyo. Yaani iko ni kitu cha watu wawili wanakuwa mwili mmoja. Hajasema watatu wakawa mwili mmoja. Imesema wangapi? Wanakuwa mwili mmoja. Utaweza. Kwa hiyo bandika bandua, acha chukua mwingine na wewe pia. Kwa mfano, uko mahali hapa. Unajua kabisa mume wako ameshaacha wanawake watatu. Ano, huyo mtu ambaye mnaongea naye unajua sasa ameshaacha wake watatu. You have to be very careful. Usio kafikiriwa ni mzuri sana. Ndio maana break pekee ambaye anaweza kuifunga ya hilo jambo ni Mungu. Labda wewe mtu aokoka aje kanisani, ndio hiyo break itafungwa pale. Lakini nje hapo haiwezekani. Haiwezekani. Wanafikiri wakati huyu mwanaume anamwacha yule mama, yamkini alimwacha vibaya, yamkini alimwacha kwa kumtukana, yamkini alimuumiza yule mama na akawa na uchungu.
Unafikiri asivune? Sema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unakuja kumchukua mtu ambaye ana malipo yalichomfanyia mke wake aliyopita. Wewe unataka amani kwenye ndoa. Amani gani? Hakuna amani kwa wabaya. Very important. Lazima ujue hivyo. Unadandia tu, unadandia tu. Mtu amemtukana matusi mabaya mwanamke, ameondoka analia. Mbwa wewe ondoka hapa. Nenda huko wewe ukafie na watu wako huko. My good God, unambeba mtu mwenye laana kama hiyo. Nisikize kwa makini. Nitakuja kuwafundisha kule mbele. Na hata mwanaume kama huyo, kama hatarudi kwa yule mtu na kumwomba msamaha. Hey. Hey. Kuna kijana wangu yuko mmoja hapa alimwacha mke wake. Alipomwacha mke wake nikamwambia forget about me. Yaani usinitumie sadaka, sitaki kukubariki, sitaki, yani sitaki kushiriki hiyo shida pamoja na wewe. Anaangukia huko mwenyewe peke yako. Nilimwambia kabisa. Na akafanya maamuzi akachukua. Na akafunga ndoa kanisani. In fact ni kwa sababu ya hizi ndoa hizi ambazo tulichukua chukua. Zina shida sana hizi. Yaani lazima mziangalie. Wale ambao kanisani bado hawajabariki ndoa, kuna rehema za Mungu zimewashikilia baada ya wao kuokoka. Lakini wewe ambao uko mahali hapo, don't try that. Don't try it. So baadaye siku moja akanitumia sadaka. Mimi nilimwambia yani leave that. Yani hiyo biashara achana na mimi. Basi siku moja akanitumia sadaka. Tena sadaka yenyewe ilikuwa ni 10,000. Unaelewa kabisa mchungaji, 10,000 kwangu ni bando. Tena la message, kama sio la message la dakika. Wala tuseme hazitoshi. Basi nikaona hiyo 10,000, nilivyoona hiyo 10,000 ametuma, nikataka kumrudishia. Wakati nataka kumrudishia, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, unajua ingekuwa milioni 1 ningesema nimetamani hela. Ila alinitumia shilingi 10,000. Kwa hiyo sio kafikiri nitamaze, unaweza kutamani 10,000 kweli? Hawezi kutamani 10,000 bwana, mimi shatoka huko siku nyingi sana. Sasa nisikilize. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, msaidie. Hilo tu, msaidie. Sasa ndani nilikuwa na hasira, kwa nini amwacha mke wake? Kuja kufuata historia ilikuwaje mpaka akamua mke wake. Ilikuwa ni hivi, huyo binti alienda kumtembelea huyo kijana wa kiume kazini kwake. Alipoenda kumtembelea mama yake akampigia simu akamwambia aje, baki huko huko. Baki huko huko. Usirudi wewe mjinga. Hayo mambo yanatokea. Baki huko huko. Okay. Kwa hiyo akajibakisha. Kijana anamwambia rudi nyumbani, akajipakisha. Rudi nyumbani, akajipakisha. Rudi nyumbani. Ndio kijana akaanguka naye. Kijana ni kijana tu kama hajaokoka. Huwezi kuvua nguo na kuangalia hivi. Oho. Yeah. Angalau wakati anajiuliza maswali mwenyewe sio mwenyewe akutumie kidogo. Basi akaanza, ndo akaanza kuishi. Matatizo yalipozidi akasema this was not mine from the beginning. Huyu hakuwa na kwangu kutokea mwanzoni. Wewe unasema hiyo ni ndoa. Haikuwa ndoa. Wakati mwingine tunahangaika sisi wachungaji kuhalalisha vitu ambavyo Mungu mwenyewe hakuvivalidate. You are struggling, unapambana na kitu ambacho sio chenyewe. Mungu akaniambia check out. Msaidie huyo kijana. Unajua nilichokifanya? Nikampigia simu nikamwambia hivi, mtafute huyo ambaye ulitutambulishia sisi kama mke wako. Nenda zungumza naye mpaka akuridhie kwenye moyo wake. Alafu akuelewe, alafu akusamee, alafu akuachilie, ndio atakupokea. Yaani hapa nipo nimespend hela yako na kurudishia sasa hivi ukishindwa. Basi akampigia. Alipompigia akanirudia kama dakika 45 kwenye saa. Akaniambia nimeongea naye. Amenisamea na nimemtumia hela ya mtaji. Nyingi nyingi kidogo. Aya, nikampigia simu binti. Nikamwambia okay, umeongea na fulani ndio. Imekuwaje? Akasema nimeshamsamehe japo iliniuma lakini sasa nimeshamsamehe, mkubali kuachilia niendelee na maisha yangu. Na amenitumia hela ya mtaji. Una amani? Nina amani. Limeisha, limeisha. Nikampokea kijana. Kutokea pale ndo akaanza kupata mfululizo wa millions of money. Ndo akaanza kupata hela kwa mfululizo. Ndo mambo yake yafunguke. Usio kafikiri Mungu ni mjinga. Umemuumiza mtu ameumia analia mahali fulani. Alafu aje tu akubariki. Haiwezekani. Kuna umuhimu wa kurudi mahali na kumwambia yule mwanamke, naomba unisamehe. Umesikia nilioa mwanamke mwingine nilikutamkia kama maneno mabaya. Tena kwa kupiga magoti, naomba unisamehe. Ni kweli sio mke wangu leo, lakini naomba unisamehe. Tunza wale watoto ambao ulizaa naye na wakamtelekezea. Watoto wanalia kule, hawana nguo za shule, matako yanaonekana huku, kaptula zimechanika, alafu uko hapa kanisani na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna unafiki.
Unafiki uliopanda viwango vingine. Mwanao amekaa shule, makalio yanaonekana, bukta imechanika, watu wanahangaika, yule mama ana struggle, anatembea mtaani analia, wewe uje kufanikiwa. Vijana mlioko mahali hapa, kama ulimwacha binti fulani ukamuumiza, ukamwachia watoto na hutaki kumlea, unamkatiaga simu, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani kanisani, you will never make it in life. Hutaweza kufanikiwa maisha yako yote. Yaani mafanikio yako pekee ni kumrudia yule binti na kumwomba msamaha. Samahani nilikurubuni, samahani nilikuharibia maisha, samahani. Alafu tafuta sadaka ya upendo ya kugusa moyo wake, na nenda kamwahidi ya kwamba atakusomesha watoto. Nenda kama alishakaa nawe, hakuwa na dhana ya kuiba. Achana na wale ambao siku hizi mna taongea wakati mwingine hayo. Huo ujinga mnaofanya mimi unanishangazaga sana. Nenda rudi. Why are you so evil like that? Kwa nini unakuwa mwovu? Sasa kwa nini uwe mwovu kupita kiasi? Kwa nini ufe kabla muda wako? Unaweza kufa kabla muda wako. Eh? Kuna watu ni wanyama huko makanisani. Anampigia simu, samahani fulani, ni kweli sio mke wako tena. Mwanangu anateseka, anaumwa, naomba nisaidie. Najua kuna waizi ambao ndo wako wanakamataga hapo. Na nyinyi wanaume ninyi, njoo sana kichaa. Utaona unaambiwa hivi, anaumwa sasa hivi kwa ICU. Tume 400,000, kumbe mzima kabisa. Mimi nazungumzia kwa ile namna honest, na unajua yule mtu na unamjua kabisa na unajua mazingira yake ya kudanganya. Alafu namwambia aje, angalia utakapomtibu wewe. Ha! Na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hujawahi kuokoka hata siku moja. Wewe ni mhudhuria kanisani. Hivi unajua nini maana ya wanao wako mahali fulani hujawahi kuwapigia simu? You are very bad. Wewe ni mbaya. Hivi nyie Baba Joel, wanao wale Joel na Tabitha wanaonaje? Vipi kama wamekaa mahali hawajala hawajanywa? Huwezi kuishi. Wanangu ni maisha yangu bwana. Ukiona iko kitu jua una kauovu kako ndani yako hata kama umeokoka. Yaani ujua na kulaje, ujua na kunywaje. So mnisikie kwa makini. Hivi ni vitu vya muhimu sana vijana mlioko mahali hapa. Ndoa sio mahusiano, tumeshasema ndoa ni agano. Hasa mnisikie kwa makini. Naposema ndoa ni agano namaanisha nini? Ukishafuata ile michakato ya muhimu. Kwa mfano, uko hapa, ukimpenda binti, ndio maana wasisitiza sana vijana mlio kanisani, usipende mabinti wageni. Watakuja kula nguvu zako. Nafahamu mtu mmoja alikuwa anampenda sana Mungu hapa kanisani, alienda kuoa nyumbani kwao sio kule wapi. Alipomleta hapa, mdomo pembeni. Tukiomba mdomo pembeni. Tukifunga mdomo pembeni. Yaani mwanamke yuko kinyume na kila kitu ambacho kinafanyika kanisani. Mara akamtoa kanisani. Jamaa akatoka. Shangazi yako anakupigia simu anambia mwanangu umeoa. Niko nakuuliza tumeshaoa? Sijaoa shangazi. Kwa hiyo una wazo gani mwanangu? Bado bado shangazi, uoe bwana. Baadaye anaingiza kawazo, ila kuna kabinti huku mwanangu kazuri. Ni kazuri, kumbe amesha kaandaa kachawi. Kanafikia anamalizia kozi ya mwisho ya diploma. Listen to me very careful. Fuata mchakato. Usoe mgeni. Nimesemaje? Naomba mseme kwa sauti. Nimesemaje? Usiwe mgeni. Hakikisha kwamba unayemuoa unamfahamu, una taarifa zake, umeridhika naye. Mimi Pastor Lilian ndo alikuwa spy wangu, mpelelezi wangu. Alikuwa anipa kila dondoo za ile nyumba. Sikumuoa huyu kwa sababu Mungu ameniambia, nilimuoa kwa sababu niliambiwa kwao ni wasafi, mamake anakaa vizuri na babake na mume wake. Nilipata details zote. That was number one. Alafu namba mbili, nikampigia simu Johnson, Apostle Johnson wa Dodoma, nikapigia simu marafiki zake kama kadhaa, nikaambia ise nisije nikaingia kwenye mtego, mniambie alishije kule chuoni. Wakamwambia endapo ukimpata umempata mke. Nikasema aha. Baada ya pale ndo nikaenda kuongea naye, msio mnakurupuka. Nikaenda kuongea naye, na wakati nampeleka submarine. Sikiliza kwa makini, nilikuwa na Pastor Lilian yuko pamoja na mimi.
Pastor Lilian alikuwa amekaa pale anatuangalia. Yes. Mchungaji na mamlaka rohoni mpaka na mwilini. Unaweza kushika bega hivi na usiambiwe chochote. Dada watu wanafanya tu hii mchungaji. Kwa nihakikisha kuna mtu pembeni yangu pale ananiangalia kwa makini. Nikazungumza naye. Nikasubiri majibu. Nimesemaje? Nimesemaje niye watu? Nikapewa majibu baada ya wiki 2. Nilivumilia, sema nilifanyaje? Ndio. Nikapewa majibu. Nisikizeni kwa makini. Kuna raha yake ukifuata hayo mambo. Yana ladha yake, nye watu wa Mungu. Simu ya 20,000 ya Tecno ikiangukaga moyo haushtuki hata kidogo. Inasambaa na kusanya betri, mfuniko na kama unaunganisha maisha na simu ya milioni 2 ikitaka kuanguka miguu inacheza. Paka nao unataka kuanguka. Ni kwa sababu kuna mchakato. Uliweka akiba ninunue smartphone, ilichukua nguvu zako. Baada ya pale basi nikaanza kuarrange posa na kwenda kuzungumza na familia. Nilienda na picha zile ziko nimezihifadhi kwenye OneDrive, ziko kule. Wakati tumekaa pale na wale wazee tuna negotiate mahari. Tumefika pale tuka negotiate mahari, na nakumbuka baba yako mkubwa alisema hivi, nimempenda sana huyu kijana, mpeni. Mpeni mke. Baba mkubwa alinipenda, mwenyekiti wa nani? Mwenyekiti kile kikao cha kunegotiate mahari. Na akanipa hela affordable. Tukatoa mahari. Na baada hapo nikafanya engagement. Walitaka wasifanye send off. Nikamsaidia mpaka afanye send off. Nilimwambia lazima tufanye kila kitu kwa sababu tuna watu wengi wanatufuata nyuma. Baada ya kufanya send off ndo tukaja tukafunga ndoa. Ina raha nakwambia. Ukifuata haya mambo yote kuna raha yake. Yes. Wewe ukishalala na mtu hapo tukaje tukakwambia mnaenda honeymoon. Acheni mambo ya ajabu. Mnaenda kufanya honeymoon? Mwende nyumbani. Yaani kama ulikuwa umelala, msipende maigizo. Unajua moyoni kwamba ulishalala na mtu. Kama ulishalala na mwanamke na hiyo binti, unapotezaje hela unamfahamu alivyo? Hivi unajua nini maana honeymoon? Honeymoon ni fumbo. Yaani kama unajua ni fumbo ndo nenda wapi? Honeymoon. Kama zawadi imeshafunguliwa wewe unahangaika nini honeymoon? Mkatize tu mrudi nyumbani. Ila hapo atakwambia tunaenda honeymoon, ila mnapenda kuchezea hela jamani. Hata wanaobariki ndoa, ukimaliza kubariki ndoa hauendi honeymoon, mnaenda ku relax tu. Kupata good time. Sasa mnisikilize. Hapo wakati tumepiga makoti, tunafunga ile agano la ndoa. It sounds a lot. Na kuwa na asili ya covenant. It sounds a lot. Kuanzia leo mimi Ibrahim Amasi nimekubali kuwa mume halali wa Neema Emmanuel Chua. Nitampenda, nitamtunza, nitafanyaje kingine? Nitamlinda mpaka Kristo atakaporudi. Yesu nisaidie. Kai. Kuna raha yake hapo. Alafu Mungu anasikia maneno naye anatikisha kichwa. Yes. Yes. Mungu anakopa pale. Unavomisha, hii ni alama ya agano. Unapochomeka namna hii, alama ya agano. Ulikuwa unafeel vipi? Watu wengine wanafeel kuanguka, kupoteza fahamu. Pana kuwaga na experience ya kipekee pale. Alafu unapotoka Pastor Alphonse ile siku, unatoka pale mlangoni, unajua usiku wa leo mbingu zitakuwa pamoja na nani? Na mimi. Yaani wakati ule una unzip zip ya mke wako, unamsaidia kufungua lile gauni, unajua manta raba kota liba, na mbingu ziko hapo na wewe kusaidia kufungua hilo zipu. Lakini cheki, ukiwa unafungua kama sio mke wako, unaangalia dirishani, wanakuja, sio kwako. Sio kwako. Unakuwa unaogopa babake asiye akaje. Nakumbuka kaka yangu aliwahi kupigwa mshale kwa sababu ya mambo. Unaweza kushangaa umeingiza hivi, alafu kama watu wanakugongea. Ndio moto wake utauona. Yaani ndio ulishaanza kumvua nguo hivi. Wa Ukasikia hodi, ndio moto wake utakapoona sasa. Lakini hiyo siku unajua watu wa hotelini wanajua na kujua ni wa kwako. Wafanyakazi wa hoteli wanajua ni wa kwako. Unajua nini maana ya, kwa mfano niseme mfano mgumu ambao hauwezekani kwangu, ndio maana najitolea mfano mimi. Nitoke mimi niende mahali fulani Kagongwa, nitafute lodge, niende na binti moja mbali mbali. Unajua ni hata kama ni mbali kiasi gani utakuwa katika hali ya nini? Ya hofu. Yeah? Lakini check, huyo ni wako wako. Unaingia naye chumbani. Japo kuna kutetemeka kwingi mchungaji. Utakatifu ni jambo zuri. Tetemeka mnakuwa mcheka kama mnalia. Tetemeka kwingi, lakini unajua na kujua Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kuna raha yake pale. Wakuja kwenye jamii unaambia ni mke wangu. Jambo la baraka sana. Jana mlioko mahali hapa kanisani, haya mambo nayosema ni mazuri sana. Baada hapo tayari ndo tunasema hilo ni agano. Mmoja aliniuliza swali akaniambia hivi, shida ya uchumi mchungaji, natamani tufuate mambo kwa utaratibu, lakini shida ya uchumi. Nikamwambia hivi, ukiona hujapata hela ya mahari maana yake hujafaa kulea mke. Ni kipimo hiko. Kama huwezi kupata milioni maana yake huwezi kuishi na mke. Ndio maana mahari yote lazima ianze milioni. Mimi I suggest kwa wazazi, anzeni na milioni. Kaache mpaka nywele zisimame hivi. Mwache, usimwonee huruma. Joakimu, umetoa shilingi ngapi? 3.5. Sete mchezo na vijana wangu wewe. Wewe unamwona Joakimu unamwonaje? Tayari ameshaachilia milioni 2 zimeanguka mezani. Pwa. Au umeshangaa ndo Joakimu ameondoka hivyo. Nimesha mega siri. Yeah. Muda si mrefu tutakuwa nasherehekea mambo mazuri hapa. Wewe mwana mtu Joakimu angalie hivi alivyokaa. Sasa amehesabu ya kwanza milioni, ya pili milioni. Pwa. Unajisikiaje Joakimu toka siku umelipa hiyo milioni 2? Unajisikiaje? Mwanaume. Huo ndo kweli niwaambie. Na utaweza kumlea yule binti vizuri. Atavaa hereni kama alivyokuwa anavaa. Kuna watu mahali hapa ulimwoa mtoto wa watu anavaa hereni, ila ana miaka 4 havai hereni. Bwana wanaanguka tena. Bwana mambo hayahusiani na watu kuanguka. Au ni mtoto? Mtoto eh? Ni mtu mzima? Mlete hapa mbele. Basi naomba nimalize ibada kabisa. Mlete hapa mbele. Oh my good God. Mlete hapa mbele. Sawa, nisikize, nipe attention, nipe attention, nipe attention kidogo, nipe attention kidogo. So that is now covenant. Takuja kuelezea kwa wale ambao basi inatosha. Mama Dina, naomba turudi, inatosha, inatosha. Haya, nisikize kwa makini. Kwa wale ambao mlishaingia na mnategemea kubariki ndoa, nita explain vizuri baadaye. Simnipe attention kidogo. Mweke tu hapo, mwache tu hapo, mwache tu hapo, mwache tu hapo. Nitaelezea baadaye, nitaelezea vizuri baadaye. Kwa wale ambao tayari meshaanza mahusiano, meshapata watoto lakini mjabariki ndoa. Ila this is very good, ili la kubalika na njema machoni pa Bwana. Ili ni zuri kabisa la kubalika machoni pa Mungu. Mnanisikiliza eh? Fuata mchakato, mchakato ndio uhai wenyewe. Mchakato ndio kudumu kwa hivyo vitu. Nitakuja kuelezea vingine kwa kina kule mbele, kwa habari ya misingi mibovu ambayo inapelekea watu kupata shida sana kuwa na ndoa za baraka. Kwa hiyo wiki ijayo nitaelezea ufanye nini kama misingi ya ndoa yako haukuwa sawa. Ufanye nini kama msingi wa ndoa yako haukuwa sawa. Inua mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa kinywa chako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako. Baba, tunakubariki kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakubariki Yesu, tunakutukuza Mungu mkuu. Jiombe nawe pia. Jiombe kama ni kijana, Mungu akusaidie, ufuate michakato mizuri, uende vizuri kwa imani, ufuate michakato na ufike mwisho vizuri kabisa kwa utukufu wa jina la Yesu, wala usiishie njiani. Baba, tunakubariki na tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kila mwenye pumzi sema, piga Yesu makofi mengi.